Kikosi cha Bafana Bafana umekiona?
Sijakiona.
Hujakiona? Magolkipa ni Williams kutoka Mamelodi Sundowns, Ricardo Goss kutoka Siwelele, Sipho Chaine kutoka Orlando Pirates. Walinzi kwa maana ya madefender yupo Khuliso Mudau kutoka Mamelodi Sundowns, Nkosinathi Sibisi kutoka Orlando Pirates, Ime Okoni kutoka Hanover, Kulumani Ndamane kutoka Mamelodi Sundowns, Aubrey Modiba kutoka Sundowns, Samukelo Kabini kutoka Molke FK, Thabang Matuludi kutoka Polokwane City, Olwethu Makhanya kutoka Philadelphia Union, Kabelo Sebelebele kutoka Orlando Pirates, Bradley Cross kutoka Kaizer Chiefs, Mbekezeli Mbokazi kutoka Chicago Fire.
Fundi wa mpira.
Na kwa upande wa mamidfielder yupo Teboho Mokoena kutoka Mamelodi, Thalente Mbatha kutoka Orlando Pirates, Sphephelo Sithole kutoka Tondela, Jaden Adams kutoka Mamelodi. Kwa upande wa maforward yupo Oswin Appollis kutoka Orlando Pirates, Iqraam Rayners kutoka Mamelodi, Tshepang Moremi kutoka Orlando Pirates, Relebohile Mofokeng kutoka Orlando Pirates, Evidence kutoka Orlando Pirates, Themba Zwane kutoka Mamelodi, Foster kutoka Burnley na Thapelo Maseko.
Makopa. Hapo hapo kwenye Themba Zwane hapo malizia na neno mshishi.
Asante. Asante.
Unajua maana ya mshishi?
Sijui.
Aliitwa hivyo kwa sababu ya ubora aliokuwa nao kwenye eneo la kiungo. Kwa hiyo wakambatiza hilo jina mtaani, akamuita Mshishi.
Unaiona sehemu gani South Africa?
Always ni competitive team. Mara nyingi wamekuwa wakitu surprise sana kwenye michuano ya AFCON, hata michuano ya World Cup wakipata nafasi, lakini changamoto ni moja tu. Unajua World Cup sio kama AFCON. World Cup unaenda kukutana na viumbe tofauti kweli kweli kutoka kwenye mataifa tofauti tofauti.
Yeah.
Kwa hiyo ushindani zaidi unakuwa ni mkubwa zaidi, lakini quality pia inakuwa nayo kubwa. Lakini ni moja kati ya timu kutoka Afrika ambazo mimi huwa naziamini kwamba zinaweza kwenda zikaonyesha ushindani. Na ukiangalia kikosi cha South Africa ni moja kati ya vikosi ambavyo wachezaji wake wengi ni wanatoka kwenye ligi ya ndani. Yaani wachezaji wengi ni kama ilivyokuwa tu Misri pia. Wachezaji wengi wanatoka kwenye ligi ya ndani. Hawana wachezaji wengi ambao wana ubora mkubwa sana kwa idadi kubwa ambao wanatoka kwenye mataifa tofauti tofauti kama mataifa yalivyokuwa kwa hizi timu za Afrika. Ukienda Morocco unakutana na wachezaji wengi pia ambao wanacheza nje wana ubora. Ukienda Senegal ndo hatari kabisa. Ukienda Ghana, ukienda sijui Cameroon unakutana na wachezaji wengi ambao wanacheza nje ya bara la Afrika, lakini kwa
DR Congo unawasahau.
ni hatari.
Sababu mchezaji anacheza Afrika ni Mayele tu.
Fiston ambaye haanzi pia kwenye first 11. Unaona? Lakini South Africa wana utajiri wa wachezaji wengi ambao wanacheza ligi ya ndani, na hii ndio inakupa picha kuona kwamba ligi yao ya ndani pia ni competitive league ambayo inatoa wachezaji wenye ubora mkubwa.
Okay, sawa sawa, zimebaki siku 18 sio?
Siku 18 kabla kufika tarehe
Ambazo
Days now.
11.
yeah. Leo tarehe ngapi? Au mimi hesabu, kwa sababu mimi kwenye hesabu
Tarehe 28.
Leo ni tarehe 27. Leo ni tarehe 20 ngapi?
28 leo.
28 leo.
28.
Siku 3, siku 11, siku 15, siku 14, 14, yes.
Maana zimebaki siku ngapi? 15.
14.
14. Mimi na hisabati ni vitu viwili tofauti kabisa.
14 uko mbali sana. Sijamuona kwenye kikosi Maswanganyi yupo.
Mwenyewe sijaliona hilo jina.
Umeona Tito wamemwacha. Nadhani miongoni mwa wachezaji ambao wamekuwa na performance nzuri sana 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 kwa siku za hivi karibuni ni Tito kwenye kikosi cha Orlando Pirates. Attacking midfielder, very composed, anaweza kucreate nafasi. Sijamuona kwenye kikosi. Lakini pia Peterson, kipa wa Kaizer Chiefs, sijamuona. Nadhani miongoni mwa majina ambayo kwangu mimi sijajua ni nini ambacho kocha wa
Kimetokea. Okay. Hans, wewe unadhani timu gani ni underrated zaidi kwenye World Cup ya mwaka huu?
Kwa hizi timu kubwa.
yani kwa timu zote au Afrika?
Kwa hizi timu zote.
Afrika au zote duniani?
Timu zote za yeah.
Worldwide.
Wapo wengi vibonde kiukweli. Kwa mfano kama Cape Verde. Cape Verde kwenye World Cup ni vibonde.
Iran.
Umeona?
Curacao.
Hapana, Iran sio vibonde.
Iran mimi kwangu sio kibonde.
Ukiwa unamkompea na nani?
Curacao hiyo.
Curacao, yani kuna baadhi ya mataifa mimi siwezi kuyatem kama vibonde.
Curacao ni kibonde, Haiti ni kibonde. Umeona?
Ni watu ambao wanaweza kukupa challenge, lakini hao Curacao naamini mechi zote tatu za makundi wamechezea chuma chache ni chuma tatu. Yani naamini chuma chache ni tatu Curacao.
3-3 kwa kwenda mbele. Haiti.
Haiti the same.
Umeona?
Taifa gani lingine ambalo kidogo hawako sawa sawa? Cape Verde sidhani kama wanaweza wakatoa ushindani huo kwenye hiyo level.
Na timu gani ambayo pengine tunaweza tukawa tunai underrate, lakini ukiangalia kwa upande wengine inaweza ikafanya?
Sasa hapo si mpaka waje wafanye.
Kwa mfano kwenye vibonde, si ndio? Qatar naamini World Cup ni vibonde. Umeona eh? Haiti kwenye World Cup ni vibonde.
Katari nayo hapana.
Lakini pia taifa jingine umewataja pia hao Curacao.
Egypt kwangu mimi ni kibonde.
Somehow Egypt wana experience na mashindano.
Ya Egypt na Irani.
Kaka, Egypt hakuna chochote amewahi kufanya kwenye kombe la dunia.
New Zealand kwangu mimi ni vibonde.
Mimi kwa upande wangu.
Even hata Saudi Arabia ni vibonde.
Sahi.
Umeona eh?
Sara.
Iraki pia, Iraki ni vibonde. Unajua Irani ni wazuri kuliko Iraki.
Okay.
Mimi kwenye swali lako hilo ambalo umeniuliza.
Jordan ni
Yes.
Sara kauliza swali hapa kwamba ni timu gani ambayo unaweza kaiona kwamba ni underrated, baadaye kaja katushangaza.
vibonde. Panama. Oh, Panama wamewahi kumsimamisha
Sasa
Like inaweza ikageuka surprise package.
Jema.
Sasa ndo mpaka waje wafanye kwa sababu
Ndio hiyo Curacao ije kushangaze.
sasa hivi kuna vitu viwili. Kuna underrated afu kuna overrated. Yaani kuna timu tunazitazama sasa hivi unaona huyu bingwa huyu. Huyu anaweza kwenda kufika nusu finali. Unanielewa? Na kuna zile ambazo wenzangu wametoka kuzitaja kwamba yani unaangalia unasema huyu anaenda kuenjoy tu, anaenda honeymoon.
Yeah.
Unanielewa? Mfano kama hizo zilizotajwa, lakini tukija kwenye overrated ambazo unasema da hawa mabingwa, ndio tunataja hii list zile.
I know.
Ufaransa sijui utataja England, utataja Portugal, utataja Argentina, utataja Brazil huko.
Ila
Sasa swala la kwenda kutushangaza.
Ni swala lingine.
Ndio tusubiri kushangaa.
Swala la mauzauza tusubiri.
Yani ni timu iende katuonyeshe kwamba sikilizeni, mlini underrate au mlini overrate. Mimi niko hapa tu nimekuja kuwaonyesha kwamba mfano Morocco walitusurprise jamani kwenye World Cup iliyopita, si ndio?
Ya kufika nusu fainali.
Walitusurprise. Kwa hiyo inawezekana sasa hivi kuna timu yenyewe ipo tu imechill.
Fainali ya ndoto yako ni ipi au timu gani na gani unatamani kuwaona kwenye fainali?
na hiyo timu
Finali. To be honest, natamani finali iwe Ureno na Ufaransa.
Ureno na Ufaransa. Hans
binafsi naamini Ureno kwanza watachukua ubingwa. Lakini nadhani finali itakuwa ni Portugal na England.
atacheza na nani? Portugal na England.
Portugal na
England watawasumbua watu wengi this time. Wako na tactician Thomas Tuchel.
Evans, hapo umetupilia mbali Ufaransa, umetupilia mbali Hispania, umetupilia mbali Argentina.
Argentina
Brazil, Tanzania wote wamesha.
Ah, safi sana.
wote hapo Belgium wote.
Olise liked it. Anasema Olise amelike nanili yako.
I like wote.
Evans?
Mimi kwangu mimi natamani kuona Argentina na Spain. Lakini sijui itakuwaje ikitokea wako kwenye njia moja ya kuelekea fainali, naamini inaweza ikawa ni mechi ya nusu fainali. Ikitokea wakawa kwenye njia moja kuelekea huko, lakini kama watakuwa njia tofauti, ni fainali ambayo natamani kuiona.
Ila
Nitamani kuiona kwenye finalisma ikashindikana. Natamani kuiona hiyo fainali.
unajua maombi ya mashabiki wengi wa Cristiano Ronaldo duniani, kwa sababu wanaamini ndio World Cup yake ya mwisho. Na kwa kikosi ambacho kilichopo pale Portugal, wanao uwezo wa kwenda kucompete wakamheshimisha
Kwa kuchukua ubingwa.
kwa kuchukua ubingwa, ionekane kwamba bwana, katika title zote kubwa ambazo Ronaldo amewahi kushiriki basi amefanikiwa. Hii ni issue ya maombi. Sasa
Commitment ndio itaamua.
yani, lakini sio kwamba ni timu ambayo ya kuibeza, wana wachezaji ambao wanaweza kwenda kupambana wakaenda kutoa hilo taji.
Yeah.
Mmoja wapo ni mimi hapa ambaye natamani kuona kwamba Ureno akiwa wanaenda wanachukua hiyo World Cup.
I think kwenye hii dunia sasa hivi nadhani taifa lenye midfield bora na iliyo balance kuliko ni Portugal.
Sawa.
Unajua kwa sababu gani? Portugal wana Joao Neves, wana Vitinha, wana Bruno Fernandes.
Sawa.
Hiyo ni midfield 3 ambayo imebalance, utastruggle kuiona sehemu yoyote.
Hivi kwa nini umesema kwamba
Twende Ufaransa.
Utakwenda Ufaransa kwa maana ya midfield. Una Tchouameni, una Cech, maybe na Olise, kwa sababu unajua Olise Ufaransa muda mwingi amekuwa anatumia kama namba 10. Unalijua hiyo?
Dembele, Frank nyingine, anaweza akawepo hata Mbappe mwenyewe.
Yes.
Umeona? Olise zaidi amekuwa anatumika kwenye namba 10. Ukienda Spain una Pedri, una Rodri, una Dani Olmo.
England.
Kwangu mimi hiyo midfield bado sio bora na haiko balanced kama ya Ureno.
Enda England.
Sasa unajua Ansi, kuna mtu unamsahau, kuna Fabian Ruiz.
Even hata Fabian Ruiz.
Tunazungumza una Pedri, una Gavi, una Fabian, una Rodri.
Kwa sababu unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja. Fabian Ruiz hana creativity ya Bruno Fernandes.
Inawezekana akakosa creativity ya level hiyo kwa sababu tunazungumza huyu Bruno na hawa kina Joao Neves na watu wengine walikuwepo pia huku nyuma.
Yaani hana. Unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja. Midfield ambayo imebalance kwako inatakiwa iwe na nini na nini.
Cha kwanza anahitaji kuwa na mtu ambaye anaweza ku controller wa mchezo.
Okay. Controller kwanza. Yes.
Spain wanaye. Tunazungumza unahitaji kuwa na mtu ambaye ana creativity. Wanaye Pedro.
Sasa controller ni nani kwenye ile timu? Kwa sababu Pedri ndio controller kwenye ile timu.
Kwangu mimi yani una faida nyingine kwa sababu hata Rodri anaweza control game.
Lakini Pedri sio creator wa level hiyo kama ambavyo unamcompare na Bruno Fernandes.
Inawezekana, lakini unajua kuna tofautiana na aina ya uchezaji pia. Inaweza ikatengeneza hayo mazingira ya hiyo creativity yenu inakuwa kwenye picha ipi. Unajua tunaweza tukawa tunazungumza kwenye pasi ya mwisho, lakini inaweza isiwe pasi ya mwisho na imecreate kila kitu.
Unajua
Mimi kwenye issue ya Hans nakubaliana kitu kimoja.
wewe midfield yako ikibalance inatakiwa kuwe na nini na nini?
Kwa position Kwangu mimi tunazungumzia viungo watatu ambao wanakaa kwenye eneo la kiungo. Kwanza anatakiwa kuwa na mkata umeme kweli kweli, yani ambaye yeye kazi yake ni kuprotect back four, kuhakikisha kwamba ana anticipate hatari zote ambazo opponent wanataka kuzipitisha kutoka pale. Kazi yake ni kuhakikisha ananifanyia vizuri. And then nahitaji kuwa na kiungo ambaye ataituliza timu. Yeye ndo ataamua timu yangu inacheza vipi. Unanielewa? Baada ya wewe kukata umeme, mpira nao mimi. Tunashambulia kupitia wapi? Si ndio? Pia atakuwa ni box to box midfielder. And then nahitaji kuwa na huyo creator ambaye yani yeye sasa hivi mashambulizi yote yanatoka kwenye brain yake akiwa kwenye eneo la midfield. Kwangu mimi nikiwa na hao wachezaji watatu kwenye eneo la kiungo, naamini kwamba timu yangu imebalance kwenye eneo la midfield.
Okay. Ukitazama midfield ya Spain, ingawa mimi naamini Fabian Ruiz hatakuwa regular starter mbele ya mtu kama Dani Olmo.
Yes.
Umeona? Naamini Dani Olmo, Pedri na Rodri ndio watu ambao watakuwa wanacheza zaidi. Lakini ukiangalia kwenye hiyo midfield ina defender kwa maana ya Rodri, mtu ambaye anaweza kufanya hizo interception, tackling na vitu kama hivyo, kaleta balance ya kiulinzi. And then una Pedri, mtu ambaye yeye ni control, anaamua timu icheze vipi.
Yeah.
Lakini huwezi kupata creator kwenye timu ya Spain kama Bruno Fernandes.
Kaka, huyo Bruno ni namba 1 sasa hivi kwa position anayocheza. Yeye ndo namba 1 duniani.
Kwenye timu ya Ureno unaweza ukampata Pedri kwa maana Vitinha. Kwenye timu ya Ureno unaweza ukampata Rodri kwa maana ya Neves.
Joao Neves.
Na ukimwangalia Neves ni defender kwa maana anaweza kufanya majukumu ya kiulinzi lakini bado ni controller. Vitinha anaweza kufanya majukumu ya kiulinzi bado ni controller. And then mbele una Bruno Fernandes.
Nakuelewa Hans. Yaani mimi nakuelewa. Na unajua kwa nini nakwambia hivyo? Kwa sababu timu pia zina mipango mkakati. Tunacheza na timu ya aina gani? Nani ni threat? Tunawezaje kudili na huyu mtu asituletee madhara? Tunazungumza Spain ambayo haina creator lakini ndo mabingwa wa Euro hawa. Wamekuwaje mabingwa wa Euro kama hawana creator?
Of course creativity yao inatoka pembeni, mafullback Lamine
Kuna namna. Yes. Yani kuna
Yes, mawinga.
Yamal ni
namna timu yao inaamua kucheza kwamba nani sisi ndo anaweza kaa anatupa ramani kamili. Kwa hiyo hichi ambacho mimi naamini kwa Spain ni kwa sababu pia wana maeneo mengi yanaweza kuwa na uhatari
Mimi nataka nikwambie hii World Cup hii tunayoenda, midfield ya Ureno imebalance. Yaani ina kila kitu. Ina kila kitu ambacho unakihitaji iko pale.
Okay.
Kwa hiyo ukichukua hiyo balance ya midfield plus una kina Joao Felix, una kina Rafael Leao, sio una kina Bernardo Silva ambao wanaweza kucreate pia kutokea pembeni. Means unapata bomb. I think kitu kinachowaangusha wale watu wasifike finali au washukue ubingwa pia ni uwepo wa Cristiano Ronaldo
Lakini kwa nini ume
kwa kipindi cha hivi karibuni.
kwa kipindi cha hivi karibuni. Kwa sababu Ronaldo kwa sasa anaikaba ile timu. Na hapa mashabiki wengi wa Ronaldo nitagombana nao sana.
Lazima mgombane.
Kwa sababu this time timu ikipoteza mpira Ronaldo hawezi kufanya pressing. Kwa hiyo ina maana majukumu ya kiulinzi yanabaki kwa watu 9.
Sawa.
Ukimtoa na golikipa na Ronaldo. Ronaldo ni abiria.
Lakini hata ukiangalia Ronaldo wa sasa hivi, ile sharpness yake ya kushambulia zile nafasi kwenye box imepungua.
Ni ngumu.
Kitu kingine ni ulalamikaji wake, kila mpira anataka uje kwake.
Sasa ndo godfather wa timu.
Sio kama unanielewa, yaani?
Amekuwa mtu wa miradi.
Okay, sawa. Lakini kwa nini umeamini kwamba England itafika final mbele ya Spain na Ufaransa na Argentina?
Brother Thomas Tuchel.
Huh?
Thomas Tuchel, kocha wao.
Thomas Tuchel.
Ile ni yule
Ni bora kuliko
Kaita timu watu
yes.
Deschamps,
mijadala mingi kwamba timu yake
I'm telling you,
ni bora kuliko
haijabalance.
unajua kwa sababu gani yule jamaa? Yule jamaa anajua kucheza mechi za mtoano. Nadhani wote tumeiona.
Umemthibitisha kwenye fainali ngapi?
I think tumemwona akiwa na Chelsea Champions League.
Yes, fainali moja ya UEFA Champions League dhidi ya Manchester City.
Amefikisha PSG pia Champions League finali
Hakufanya chochote,
Anafungwa na Bayern.
dhidi ya Bayern Munich. Na hata
hakuchukua chochote.
Lakini alifikisha timu.
ukiangalia ile game na Bayern, PSG ilikuwa ni timu bora.
Possibility ya kushinda ilikuwa wao.
Walidominate, walifanya kila kitu, magoli yaligoma, mpira uligoma kuingia kambani siku hiyo. Bayern wamepata bao, wamerudi, wamedefend, mpira umeisha. Lakini tayari Thomas Tuchel ana huo uwezo wa kucheza mechi za mtoano na kufika. And then unaangalia hii timu alivyoita, nilikuwa nasikiza interview ya Koeman, Ronald. Anasema tuwe makini sana jamani na England. Kwa sababu anaiona England kama Arsenal. Na Thomas Tuchel amezungumza kwamba tunahitaji kuwa na watu wengi ambao wana uwezo wa kupiga mipira ya kutengwa na kushambulia mipira ya kutengwa, kwa maana ya kona na free kick. Ronald Koeman amesema tuwe makini na England kwa sababu anaiona kama Arsenal. Umeona? Kwa hiyo kuna resource nyingine ya magoli ambayo kocha ameitengeneza kupitia mipira ya kutengwa.
Vipi kuhusu De La Fuente? Vipi kuhusu Deschamps?
I think De La Fuente ana timu nzuri Spain, wanacheza mpira wa kitabu, wanaweza kudominate. Lakini nadhani wakikutana na timu yenye mipango kama England wanaweza kutoka.
Thank you.
Kwamba wao wana mipango.
Yes.
Wamemfunga finali ya Euro. England ikafa finali ya Euro na Spain.
This time nadhani wanaweza kutoka vizuri.
Okay.
Yaani bado ni mechi ngumu
Mipango
Ila to be honest, mimi
yani.
So mi Spain naiona kama Barcelona.
okay.
Of course.
Yaani kitaja Spain naiona kama Barcelona. Lakini ndio hii Barcelona ambayo imetolewa na Inter hivi karibuni, ndio hii Barcelona ambayo imetolewa na Atletico Madrid.
Oh.
Kwa maana timu za mipango zenyewe zimechagua moment, zimewakalisha. Kwa hata kwa Spain inawezekana vizuri, ingawa na timu nzuri sana.
Timu kwa wewe timu ambayo iko complete kwenye michuano ni ipi? Yaani
Brother Ureno.
Ureno.
kuanzia kwenye eneo la maeneo
Ureno. Kwanza
Kwanza kwenye ulinzi,
yote.
nitakwambia kipa una Costa, miongoni mwa makipa bora sana kwa sasa duniani.
kiungo na ushambuliaji.
Yes, nakubaliana na wewe kwenye hilo.
Si ndio? Una Joao Cancelo,
Full back yo. Nuno Mendes.
una kina Nuno Mendes, una kina Diogo Dalot ambao wanaweza kuwa ni backup, si ndio? Una Ruben Dias.
Kwa hiyo hapo mbavu yetu ya kulia sasa ni Joao Cancelo.
Hey, Cancelo anacheza ya.
Una
Kwa sababu unajua
Kushoto.
kina Ruben Dias.
ni anazima pia kushoto, lakini kushoto tayari tuna
Kwa
Asa kushoto kuna Nuno.
Mendes. Yes.
umeona una ma center back, una Dias Ruben, si ndio?
Yeah.
Una Ignacio kutoka Sporting Lisbon, one of the best center backs ambao tuko nao kwa sasa.
Yeah. Sporting.
Ball playing center back yuko pale. Una Silva kutoka Benfica, miongoni mwa ma center back wazuri wenye umri mdogo wako pale. Midfield sitaki kuirudia, kila mtu anaijua. Yaani hao watatu inabidi waanze. Na bado una backup ya watu kama kina nani yule Neves yule.
Yeah. Ruben Neves.
Ruben Neves, si ndio?
Ruben Neves ya.
Lakini angalia maeneo ya pembeni, utajiri ambao uko pale kwa Ureno. Na kina Bernardo Silva wako pale, na kina Rafael Leao wako pale, na kina Joao Felix wako pale. Umeona? Mbele pale nadhani ndio sehemu ambapo pananichanganya kidogo. Mimi ningetamani Joao Cancelo. I mean Goncalo Ramos.
Goncalo Ramos.
Goncalo Ramos ya.
Yes, Goncalo Ramos angekuwa.
Sawa, Evans, tukimwacha
Faransa nao wana timu everywhere.
Ndo hatari sasa. Hiyo yani hiyo huko ndo kuna hatari sasa huko.
Jamvi liko mule.
Yeah.
Anafikiria Olise arudi ndani, si ndio?
Yeah.
Kumbuka huko pembeni huko kuna watu kina Desire Doue wanacheza na wako on fire. Barcola anatokea benchi. Sijui unanielewa? Huyo Dembele mnaulizana kwamba acheze as a first time.
Anaanza juu au anaanza pembeni?
Kuna Mbappe, sijui unanielewa? Ile timu ina hatari ile.
Unajua Ufaransa ukiitazama vizuri, mimi nadhani changamoto kidogo tu iko kwenye midfield yao, basi tu. Basi tu, lakini maeneo mengine yote ni hatari. Ufaransa hawana midfield ya Ureno brother. Au unakataa Evans?
Yani Ureno na midfield, yani mimi nakubaliana na hilo. Midfield ya Ureno imenyooka, lakini Ni namna ambavyo wewe utaiseti tu timu yako.
Ureno baba we. Aya.
Unaona kama wa Argentina. Inaweza kuwa tunachukulia kawaida, ila wale jamaa wanawafia timu. Yaani wanaweza wakawa wanaenda hata nje ya mipango.
Hiyo ndo mbaya sasa.
Yaani wale wanawafia timu. Kwa hiyo unaweza kuwa una squad nzuri lakini unakosa wafia timu.
Umezungumza kitu kizuri. Mfano Hans anazungumza kuhusiana na ubora wa Ureno kwenye eneo la midfield. Si ndio?
Yeah.
Wanazidi mpaka France. Lakini kwenye tunakubaliana wote.
Kwa mtazamo wake. Sawa.
Tunakubaliana?
Lakini ukienda kwenye safu ya ushambuliaji kule, wale watu watatu wa mbele kule, Ufaransa na hatari
Wale Wafaransa hapana.
kuliko Ureno.
Mimi nimewahi kuambia kuhusu Vitinha na Neves. Nadhani tulikuwa tuna ubishi hapa na Magunga kama mnakumbuka. Nikamwambia PSG wana midfield ya kuidominate timu yoyote kwa sasa. Magunga akasema hawajakutana na Barcelona, nadhani na Rich babake wakaenda kukutana.
Yeah.
Niambie kilichotokea.
Sawa.
Kautafuta kwa tochi Barcelona hiyo game. Una akina Pedri, sio akina Dani Olmo.
Sawa.
Brother, Vitinha, Neves. Wow.
Evans, tukimwacha Thomas Tuchel ambaye inaonekana huenda yuko kwenye pressure kubwa kwa sababu England sasa hivi wana demand chochote, timu haijabeba ubingwa kwa miaka mingi.
Hey.
Kocha gani mwingine ambaye inawezekana anafanya kazi chini ya pressure kubwa kwenye World Cup ya mwaka huu?
Don Carlo.
Ah, yeah.
Yes. Yaani kwangu mimi naamini Don Carlo kwa sababu mashaka alikokuwa anaanza ni Neymar asingekuwa kwenye squad. Mashaka ya kwanza. Mashaka ya pili, hizo terms ambazo wao wamekubaliana. Na terms ambayo kwangu mimi naiona ni changamoto ni Neymar kutokuwa captain wa national team ya Brazil. Kwangu mimi naamini inaweza ikamletea shida. Yaani yule mtu kutokuwa captain. Yes, wanaweza wakawa wamekubaliana, lakini huku nje wa Brazil wanaamini kwenye mafanikio yao mtu ambaye anatakiwa kuwa amekula kitambaa kwa sababu timu haina Thiago Silva tena ni Neymar Junior, ndo atuwakilishe kwamba yes tumeinua ndoo, captain akiwa ni mtu fulani.
Yeah. Lakini nadhani anaweza akawa maamuzi rahisi tu kwa Carlo, yeye achague kile ambacho kitampa mafanikio ambayo anayataka.
Afa mashabiki nao sio wanasikiliza wa.
Yeah. Yeah, nimesema yeah.
Yaani okay, mmelazimisha kuitwa huyo mtu kaitwa.
Yeah.
Bado tena mnataka kumpangia na kocha tena kuwa nani awe kapteni?
Unaona hapo ndio maana nakwambia kwenye makubaliano yao Neymar anaweza kawa yuko willing kabisa kwa chochote ambacho mwalimu ataamua kifanyike. Kikubwa ni yeye alikuwa anapata nafasi tu ya hiyo call up imetokea, lakini huku nje waza tu lile shangwe ambalo watu wamepiga siku tu wanasikia jina limetambulishwa, alafu unawaambia huyu sio kapteni wa hii timu.
Okay, sawa sawa. Jana kulikuwa na fainali ya Conference League ambapo Crystal Palace wameondoka na ubingwa wa Conference League mbele ya Rayo Vallecano. Goli pekee la Jean Philippe Mateta limewapa ubingwa wa tatu ndani ya miaka miwili, na Crystal Palace ni timu ambayo ilikuwa haijawahi kushinda ubingwa wowote mpaka mwaka 2025, na ulipofika mwaka huu ndo akafanikiwa kuondoka na mataji mawili, na mwaka huu pia amefanikiwa kuondoka na taji la Conference League, na jumla ya mataji yao ni FA Cup, Community Shield na Conference League. Kazi kubwa ambayo wameifanya kwenye mechi ya jana. I think wali deserve Hans kuondoka na ubingwa wa Conference League.
Yeah, wako na kocha mzuri Oliver Glasner, kocha ambaye amecheza finali hii nadhani dhidi ya Rangers akiwa na Frankfurt kama nakumbuka.
Na Frankfurt, yes.
Yes, kwa hiyo anajua ni nini ambacho kinahitajika, experience yake, quality ya wachezaji. Tunarudi pale, mimi naamini mpira unachezwa zaidi kwenye midfield, eneo la katikati. When you have Kamada, when you have Wharton, wata control mechi yoyote wakiwa wameamka vizuri. Hao ni viungo wawili ambao technically wana uwezo mkubwa sana. And then una Sal, una Yeremy Pino ambao wana attack zile space kama namba 10 wawili, and then una Rana mtu kama Mateta. Why usishinde ubingwa dhidi ya Rayo Vallecano? So wame deserve.
Okay, sawa. Manchester United inaonekana wamefikia pazuri kwenye dili la uhamisho wa Ederson kutoka pale Atalanta na kujiunga na Manchester United. Na kama mambo yakienda vizuri, zikatolewa hizo pound milioni 35, bila shaka msimu unaokuja tutamuona Ederson kwenye uzi wa United. Ashraf.
Yes, timu ipo kwenye maboresho sasa hivi. Timu inajiandaa kwenye michuano ya UEFA Champions League.
Timu inajiandaa kufanya vizuri zaidi kuliko msimu huu, na moja kati ya maeneo muhimu ambayo yanatakiwa kufanyika ni kuhakikisha kwamba mnaboresha. Tulikuwa tunajadiliana hapa off mic na Hans kwamba United inahitaji winger, United inahitaji striker, United pia inahitaji pia hata fullback. Kwangu mimi pia naamini anahitajika mtu wa kusaidiana na Luke Shaw ambaye ana huo ubora mkubwa. Sasa tukawa tunajadiliana kwamba hizo pesa zinatoka wapi. Kwa mfano za kwenda kumpata mshambuliaji ambaye ni wa kiwango cha juu. Yeye alikuwa anamsuggest mchezaji kama alivyokuwa Mateta, kwamba United wachukue mchezaji kama Mateta. Mimi nikamwambia hapana. Tutafute mtu kama alivyokuwa Victor Osimhen. Yule mimi naamini kwamba ni striker ambaye tayari alishaprove akiwa Italy.
Yeah.
Ni mshambuliaji ambaye anajua nini anatakiwa kufanya. Sasa katika maboresho ambayo United wanatakiwa kuyafanya ni kuhakikisha wanapata wachezaji wa klasi yao. Yaani wa klasi ya United. Kuna wachezaji wana deserve kucheza Manchester United na maboresho wafanye haraka kutokana na mahitaji ya mwalimu. So to me naamini United wata upgrade hichi ambacho wamekifanya msimu huu, hasa kwenye ile dirisha kubwa la usajili, kwamba okay, tuna changamoto ya fullback, tuna changamoto ya midfield, tuna changamoto ya mshambuliaji wa mwisho, tuna changamoto ya winga. Wapatikane hawa watu ili kuitengeneza United ambayo itakuwa ni very competitive, kwa sababu ukiangalia michuano ya barani Ulaya kwa maana ya UEFA Champions League, huko mabingwa kwelikweli wanatoshana nguvu. Yaani huwezi kwenda na kile kikosi ukatarajia kwenda kufanya makubwa. Unahitaji kufanya maboresho ambayo yatakufanya hata ukaishia kwenye hatua za mbalimbali huko. So unaenda unaishia kwenye hatua za group stage tu.
Okay, Hans, ujio wa Ederson utakamilisha eneo la kiungo la Manchester United.
Yeah, Ederson nimeona mijadala kwa watu wengi sana, mashabiki wa Man U wanasema Ugarte mpya anatua. Lakini kiuhalisia nadhani this time United wana watu ambao wanafanya proper scouting, lakini wanaelewa ni nini ambacho kinahitajika kwenye project mpya ya Man United. Ukiwa na Christopher Vivell, mtu ambaye anahusika na masuala ya usajili, una Omar Berrada CEO yuko pale, lakini una watu kama kina Wilcox mkurugenzi wa michezo. Ni watu of course ambao wanaelewa ni nini ambacho kinahitajika. Ukimtazama Ederson ni ngumu sana sasa hivi kupata kiungo ambaye amebalance vitu vingi kama Ederson. Namaanisha sasa hivi unaweza ukaingia sokoni ukakutana na kiungo ambaye ni mzuri sana technically, lakini physically hayuko sawa. Kwa mfano nitakwambia Paul Pogba. Paul Pogba ni mzuri sana technically, lakini kwenye majukumu ya kiulinzi hamna kitu, sio vitu vyake.
Sio shughuli yake hiyo.
Alafu kuna kiungo unaweza kumkuta ni mzuri physically, anafanya kazi ya punda, anatibua kweli kweli, lakini technically ana changamoto, ndo Ugarte. Yaani akiwa na mpira utamkataa, branda za kutosha uwanjani. Lakini ukimtazama Ederson, kwa watu ambao wanatazama ligi ya Italy, ni muunganiko wa hivyo vitu vyote. Ederson ni mzuri technically, ana ubrazili mwingi sana mguuni, anaweza kucheza kwenye maeneo finyu, anaweza kuprogress mpira vizuri, anaweza kupiga mipira mirefu, anaweza kupiga pasi fupi fupi, na akiamua kufunga safari mwenyewe kwa sababu ni box to box, anaweza kutembea vizuri. Lakini Ederson ni mzuri defensively. Nikizungumza defensively, ukitazama ligi ya Italy, mchezaji ambaye alikuwa na wastani mkubwa wa kuregain possession au kurudisha umiliki alikuwa ni Ederson. Means ni pressing machine, anaweza kupress kweli kweli na anaweza kukava eneo kubwa sana la kiwanja, anaweza kukimbia. Kwa hiyo United wanamsajili Ederson kama squad player. Bado naamini United wataingia sokoni kumpata mtu kama Tonali, kwa sababu we need a number 6. Nilikuwa naona watu wengi wanasema baada ya kumsign Ederson tumchukue Mateus Fernandes au tumchukue Wharton au tumchukue Elliot Anderson. Ederson, Elliot Anderson, Mateus Fernandes, nani huyu Adam Wharton, wote ni central midfielder, box to box midfielders.
Hakuna mtu ambaye anaweza akasit.
We need a number 6. Kobbie Mainoo, he is a box to box midfielder, sio number 6, sio mtu ambaye atakuja kuiprotect back four.
Sahihi.
We need mtu kama Tonali, Baleba anaweza kufanya hiyo kazi as a DM. Tunamhitaji mtu kama Bruno Guimaraes kutoka Newcastle United, watu ambao wana enjoy kusit na kuprotect ile back four, mtu ambaye anaweza kufanya zile pegs kwa maana ya vigingi, interception na kila kitu.
Huyo ndo wa kumpata sasa hivi.
Kwa hiyo Kama tunampata Ederson, kwangu mimi siamini kama tutampata Elliot Anderson. Ingawa Elliot, yes, he can play as a 6, lakini defensively siamini kama anaweza kufanya vitu ambavyo anavifanya mtu kama nani huyu Tonali Sandro au Bruno G, si ndio? Au mtu kama Carlos Baleba. Kwa hiyo naamini midfield ya United ili balance inamhitaji mtu kama Tonali, kwa sababu tayari tuna Ederson. Ederson na Kobbie Mainoo naamini watakuwa wanashindania nafasi moja. Sasa tunahitaji mtu kama Tonali, mtu ambaye atafanya majukumu ya kiulinzi. Ederson sio kiungo mzuiaji, kwa sababu hata Atalanta ukitazama ambayo inacheza na back 3 wanacheza viungo wawili wa chini, anacheza Ederson na De Roon, ndio wamekuwa wanacheza kwa muda mrefu. De Roon ni typical defensive midfielder. Yeye ndo mtu ambaye anafanya shughuli zote za kiulinzi, kutibua mipango na nini. Ederson anapata uhuru wa kwenda mbele zaidi. Kwa hiyo ni mchezaji wa namna hiyo ambaye anaelekea kusign Man United. I think kabla hii wiki kuisha deal inaweza kuwa limekamilika.
Edward Tobias anasema Ederson ni mchezaji wa kawaida, acheni uongo jamani. Anasema sisi pia tunaangalia Atalanta but solution hapo ni Anderson Fernandes. Tonali ndio solution.
Hayo ni maoni au anatoa fact?
Sijaelewa hata anachoandika.
Hiyo maoni au fact?
I think unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja.
Maoni yake.
Ah, okay.
Mimi naelewa anachozungumza. Kwa nini naelewa anachozungumza? Inawezekana anahitaji kupata wachezaji ambao PR yao ni kubwa, lakini wengi wao ni EPL proven. Kwa sababu shida tuna wasiwasi na wachezaji wanaotoka Italy.
Yeah.
Si ndio Evans?
Yes.
Lakini unampata Ederson ambaye profile yake ni sawa na Elliot Anderson, profile yake ni sawa na nani, Mateus Fernandes, lakini unakwenda kumpata kwa paundi milioni 38. Wakati leo Mateus Fernandes inabidi ulipe 80. Elliot Anderson inabidi ulipe 115 mpaka 105. So United wanaangalia ni nini? So hata tukimsign Mateus Fernandes na Elliot Anderson bado tunahitaji 6.
Yeah.
Kwa United walichokiangalia, tuna UEFA Champions League, tuna Carabao, tuna FA, tuna ligi kuu. Tunahitaji kuwa na squad depth. I'm telling you, Ederson ni mchezaji mzuri wa kuongeza upana wa kikosi. Yaani leo Kobbie Mainoo hayuko fit, Ederson atakuja atacheza, atauasha vizuri. Umeona? Lakini tayari una makui signing kama mtu Tonali, yani una Tonali kwamba midfield yangu ni Tonali na Kobbie Mainoo na Bruno Fernandes. Ederson namleta kama squad player. I think so usajili mbaya kwa United.
Okay. Evans, unaonaje?
Ni usajili mzuri. Unajua kinachotokea, kila mtu anakuaga na matamanio ya kile ambacho anataka kitokee. Mimi nakumbuka kipindi anasajiliwa alikuwa ni Thomas Partey. Mimi hakuaga chaguo langu, lakini kazi inayofanyika ndo kitu cha msingi. Mimi nataka kuamini kwamba yes, wakina Elliot Anderson wamefanya kazi kubwa sana kwenye Premier League msimu huu. Tunaweza tukawa tunawasajili kwa sababu ya kile ambacho kimefanyika. Hata ukiangalia Ederson ambacho anakifanya Atalanta ni kitu kikubwa. Huenda labda ni kwa sababu watu wengi anaweza kawa ameangalia mechi mbili, mechi tatu za Atalanta. Sio kila siku mchezaji atakupa performance hiyo. Kwa hiyo kila mtu atabaki na kile ambacho anaamini. Lakini mimi ukiniuliza, majina yote ambayo yametajwa ni majina sahihi. Na ndio maana ukiangalia United walianza biashara za kumtafuta Baleba ikashindikana, kwa sababu unajua wanachokimiss United, hawana namba 6 halisi. Yaani unaweza ukacheza namba 6 lakini wewe sio namba 6 halisi. Unaona kinachotokea kwa mtu kama Sandro Tonali. Yule ni central midfielder, sio defensive midfielder, lakini hayo majukumu ya defensive midfielder anaweza kufanya kwa asilimia kubwa kuliko watu wengi. Kwa hiyo wanachokihitaji ni mtu ambaye anaweza kuja hapa kufanya kazi ya ulinzi, kwa sababu ndo kitu kina miss kwa United.
Okay.
Wakipata huyo mtu inaweza ikawarahisishia watu wengine kufanya majukumu yao kwenye ubora mkubwa zaidi, kwa sababu unajua ikitokea mpira umepotea tunaanza kuangaliana anayeenda kukata umeme ni nani. Itokee sasa mtu amekutana nao njiani. Ndio maana unaona kuna kipindi United wana concede magoli ambayo kuna nyakati hutakiwi kuwa na timu ambayo inavuja kiasi hicho. Ni kwa sababu ana miss mtu ambaye anaweza kuanticipate kwamba hii ni hatari, ile ni hatari. Na ndio maana ukiangalia City ambayo ilikuwa haina Rodri ime struggle. Yaani hakuna mtu ambaye anaweza kuanticipate kwamba hii ni shida.
Angalia kipindi ambacho anacheza Thomas Partey. Alikuwa na uwezo kwa one speed kwamba hili ni tatizo, naweza kufika, naweza kufix hiki kitu na shughuli mpira ukarudi kwetu na tukaendelea kutengeneza mashambulizi. Kwa kwangu mimi naamini majina yote ni majina ya wachezaji sahihi sana. Kikubwa wanaweza kuja kuadapt mazingira ya United. Kipindi anakuja Manuel Ugarte alikuwa anazima PSG, lakini amekuja United shughuli zimekuwa tofauti. Kwa kila mtu anaweza akapendekeza, lakini United je, hayo mazingira hao watu kuja kuishi hapo? Na muda mwingine watu wanaangalia gharama pia.
Ingawa Evans, kwa Ugarte kiukweli tulipigwa bomu. Kama unakumbuka ana sign hapa.
Manuel.
Mimi nilisema Ugarte technically ana changamoto. Nadhani alikuwepo Jeff Flair, nadhani mnakumbuka.
Yes, yeah. I do remember. Na
Huyo jamaa technically ana changamoto, hata kupasi mpira ni changamoto. Lakini United sasa hivi wanajitahidi kufanya smart signing. Mimi niwaambie ukweli, dirisha kubwa lililopita, hakuna timu England ilikuwa na dirisha bora na lenye usahihi mkubwa kama United. Nani anakataa? Msimu uliopita
kwa maana ya kwa majina sasa. Lakini implementation.
wachezaji wa Manchester wote waliosajiliwa kwa 80% wameclick.
Yeah, kwa sababu ukiangalia Mbeumo, yes.
Mbeumo.
Lammens, Sesko, Matheus Cunha.
Yes. Yes.
Kunya.
Yes. Basi sehemu kubwa watu wamelipa.
Yaani wachezaji wote kwa 80% wa United wameclick.
Wamelipa.
Hata Dogu wa Januari naye amekuwa wa moto sasa hivi.
Baada ya kuondoka na nili.
Kama huyo jamaa, huyo shabiki aliyetuma meseji, kama tungemuuliza una Lammens na Donnarumma hapa, angemchagua Lammens.
Asingemchagua Lammens. Ni ngumu. Yaani ni ngumu.
Lakini leo angalia anachokifanya Lammens.
Ni ngumu.
Amekuwa mkombozi wa ng'ambo.
So, mimi hata kipindi ambacho nasajiliwa Lammens, mimi nilisema ni moja kati ya goalkeeper ambao wanafanya kazi kubwa ya kuja kuprove watu.
Na amekuprove.
Yes.
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.